Msimu huu kama tulivyotoka kwenye Champions League, basi tusitegemee ubingwa kwenye CAF kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yaani nyinyi msitegemee ubingwa wa NBC tena msimu huu?
Msimu huu tumefeli brother.
Ah, pacha.
Mimi siku zote nimenyoka kama tulivyofeli katika CAF Champions League Tanzania Bara, ligi kuu hii ambayo ni NBC, si ndio? Nao tumefeli. Hatuwezi tukawa bingwa kati ya Yanga Afrika yupo.
Mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na Pacha wa Simba. Pacha, vipi kwa?
Kwa vipi ndugu yangu?
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah. Na siku zote Singida tukicheza naye huwa anapambana sana. Kwa nini? Hapa kuna nini?
Kakutana na timu kubwa.
Kabisa. Singida akicheza na Yanga huwa kwa aina moja au nyingine hatumii nguvu kubwa. Lakini anapokutana na Simba, kwa nini?
Kwa nini?
Unajua sababu ni moja tu. Kuna baadhi ya watu wanasema Yanga na Singida wanauna saba. Yanga anambeba Singida ama Singida anambeba Yanga kwa aina moja au nyingine. Inawezekana ikawa kuna ukweli, lakini mimi naomba mashabiki zangu wa Simba, tunaposema haya maneno tuna ushahidi? Tuna uhakika gani? Ama tunabuni? Unajua, hebu tuwe wa kweli kabisa. Ukizungumzia Singida na Simba kwa quality ya wachezaji bado ni 50 kwa 50. Singida wana wachezaji wazuri of course. Na hata sisi pia tumesajili wachezaji wazuri. Sisi tumemsajili, mmemwona Liemba, Lasani Gay, hata Uchama. Wachezaji ni bora, wachezaji wazuri. Lakini hebu waambie mashabiki wote wa Simba na wapenda soka, hawaizungumzii Singida. Singida hawaipi heshima. Lakini unapoizungumzia Singida ni timu tishio. Katika ligi kuu Tanzania bara hauwezi ukaitoa Singida
Singida pia ni tishio.
kabisa. Singida ni timu ambayo ina quality ya, unajua mimi juzi nilimuona wakati wanacheza na Yanga, commentator anavyozungumza kwamba kuna wachezaji kutoka Ivory Coast, kuna wengine Ghana, wengine Congo, wengine DRC. Unajua hawa ni timu ambayo mheshimiwa of course ndio timu yake. Hii timu inaangaliwa, inalipwa mshahara, watu wanalipwa kwa wakati, hakuna magumashi kwenye Singida. Na ndio maana nasema tunapokutana nao wana Simba tusingie kichwa kichwa kabisa.
Sio mnaingia kichwa kichwa.
Na ndio maana mimi naelewa viongozi au mashabiki wa Simba tuliomwaga maji. Haijalishi ni maji gani. Aidha ni maji ya upako, aidha ni maji ya hayo wengine wanasema ni uchawi sijui. Japo mimi siwezi kuthibitisha juu ya hilo. Lakini ni mechi, viongozi wenzangu, viongozi wa Simba na mashabiki wenzangu wa Simba tuna haki ya kuingia hivyo kabisa.
Mna haki.
Singida wana quality player. Unapoizungumzia Singida na Simba hauoni utofauti.
Ndio.
Juu ya wachezaji hauoni utofauti. Na leo tuwe makini, vinginevyo wanaenda kutuziba midomo kabisa, vinginevyo wanaenda kutupiga panapouma.
Kwani siku zote wanapocheza Singida na Yanga wengi wanasema kwamba ni mtu kulwa na doto. Labda wewe kwa kweli uone kwamba labda ni uwezo tu wa Yanga ndio unaamua matokeo.
Unajua lazima tukubali, ukizungumzia Yanga kwa sasa hivi hana mpinzani kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hizi timu zote tutachocheza nazo zitaonekana hazifai. Hizi timu zitaonekana mbovu. Kwa nini? Kwa ubora wa Yanga. Hao wenzetu wako juu. Daraja na Yanga na sisi wengine ardhi na mbingu kabisa. Ikiwa sie Simba tumecheza mpira mzuri, Yanga amecheza asilimia 30, tumewashindwa kuwafunga. Na ndio maana hawa Singida tutawaonea. Hawa Singida anatakiwa tucheze na sisi, sisi ndio level yetu Singida kabisa.
Singida ndio level.
Kabisa. Unajua tunaposema Singida sisi level yetu, kwa nini? Kwa quality ya wachezaji. Wachezaji wa Simba na wa Singida hawana utofauti. Wote ni wachezaji wazuri ambao standard yao tunalingana. Unajua Singida watu wanaibeza kwa sababu ni timu ya hawana mashabiki wengi. Lakini Singida, hawa wachezaji wa Singida wakija Simba wanaanza kabisa.
Kumbe.
Kabisa. Kama huyo Rupia na Mwalimu naenda na nani?
Of course bado Rupia mchezaji mzuri.
Mwalimu karuka pembeni.
Of course na Rupia. Yule Rupia ni mzuri, kashatufunga mara ngapi?
Mwalimu anakaa benchi.
Kabisa. Kayete yule mchezaji wao kiungo. Yule kiungo unapomzungumzia ni mchezaji mzuri, Simba anacheza kabisa. Na mimi ndio maana mimi naambia mashabiki zangu wa Simba tusiwabezi hawa. Tusiingie kichwa kichwa. Hawa watatupiga, hawa watatuadhibu. Unajua kuna namna fulani mimi waga nazungumza kila siku. Timu yetu ya Simba kipindi cha pili bado. Kipindi cha pili timu yetu inakata moto.
Kipindi cha kwanza fresh kabisa.
Kipindi cha kwanza Simba inacheza vizuri, lakini kwenye kipindi cha pili
Shughuli inaanza.
nyinyi wote mtanielewa kwenye mechi ya Singida. Kipindi cha pili aidha tutaadhibiwa, aidha yale magoli yatarudi, aidha Singida anaweza kutumaliza kabisa. Unapoizungumzia Simba kipindi cha pili bado hajajipata.
Inakata moto.
Na ndio maana nitumie fursa hii niwaambie wale mashabiki wote wanaotamani Simba ipate mafanikio kwa kipindi hiki. Simba bado.
Kwa sasa hivi bado
Nimemwona Dosa wa Yanga, ni rafiki yangu sana. Nimemwona anajitahidi sana kuitetea Simba. Hebu mfikishie Simba bado.
kujipata
Unajua sisi mashabiki wa Simba ambao tunazungumza ukweli, of course tunaonekana wasaliti, of course watu hawatuelewi, lakini waambie sisi ndio tunaiponya Simba.
kwamba Simba
Simba bila kuiambia ukweli, hawa wachezaji bora nao tusingekuwa nao. Simba tuletewa kina Mutale hapa, tukaambiwa ni Messi. Bila si kuongea ukweli tungempata Uliemba, tungempata Ulasane Gay au Russian Doki. Na ndio maana tumie fursa hii niwaambie, sisi wasema kweli, sisi tunanyoosha mambo.
kwamba
Hii timu yetu kwa kipindi hiki bado hawa wachezaji tumesajili wachezaji wazuri, wanahitaji wakae pamoja.
ndio
Na ukiangalia quality ya Singida inawalipa.
wa quality kubwa.
Singida wana quality. Singida wachezaji wao wamekaa pamoja muda mrefu ukilinganisha na sisi. Na ndio maana nakwambia wa Singida leo wanaenda kutuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Singida wanaenda kutuuliza maswali magumu, hususan kipindi cha pili tujibu ya maswali. Brother,
Kwa maana una asilimia nyingi za kutokutoboa hapo.
of course. Kwa nini nakwambia Singida leo wanaenda kutumaliza?
Kwa nini?
Wana quality player. Wamekaa muda mrefu kuliko sisi. Brother, nimepata bahati ya kuangalia mazoezi ya Singida mimi. Singida wanapiga mashuti, mechi wanaitaka.
Du.
Singida wanataka mechi, wamekasirika.
Du.
Na nikwambie wameahidiwa hela nyingi sana hawa ili watuzibe midomo.
Hao wamewekewa kibunda kumbe.
Of course, of course. Hapa mimi ndo napoelewa watu wanaposema Young Africa na Singida kuna mahusiano.
Du. Kwamba
Of course. Singida wanataka nini?
ubingwa
Mazoezi waliyofanya Singida kwetu sisi lengo lao nini?
kuwamaliza.
Brother, hawa wana nia mbaya na sisi. Na mimi ni hebu wafikishie mashabiki wote wa Simba, tujiandae kisaikolojia. Hawa wanaenda kutuziba midomo.
Lakini mna kikosi kikubwa pia.
Of course sisi tuna wachezaji wazuri, lakini wachezaji hao tumewasajili kipindi hiki dirisha dogo. Na ndio maana nasema aliowasajili wachezaji wa Simba safari hii huyu apepewe. Na imani ni Jeruti. Na mimi namuona ana pepo yake.
Kumbe.
Huyu kaja kukomboa mpira wa Simba kwa kuleta wachezaji wazuri. Lakini mimi nimwambie tu, kazi ulioifanya bado. Hawa wachezaji wetu bado tuwape muda.
Apewe muda.
Msimu uishe, msimu unaokuja tutawadai mafanikio.
Kwa msimu huu tuache.
Of course msimu huu kama tulivyotoka kwenye Champions League, basi tusitegemee ubingwa kwenye CAF kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yaani nyinyi msitegemee ubingwa wa NBC tena msimu huu.
Msimu huu tumefeli brother.
Ah, pacha.
Mimi siku zote nimenyoka. Mimi huwa nanyoosha. Kama tulivyofeli katika CAF Champions League Tanzania Bara, ligi kuu hii ambayo ni NBC, si ndio? Nao tumefeli. Hatuwezi tukawa bingwa kati ya Yanga Afrika yupo.
Hamwezi kuwa bingwa?
Yanga Afrika inampiga mtu chuma 7. Yanga Afrika inamfunga Singida goli 3, ambao sisi Singida tuna struggle naye hivi.
Du.
Brother, tuwe wa kweli
Hamuioni mkitoboa.
kabisa.
Leo hii Simba tukipata sare tushukuru Mungu. Na mimi nitashangaa kuona mashabiki wenzangu wa Simba wakifanya sherehe juu ya sare ya Singida. Of course tukipata sare na hizi timu ndogo, hizi timu ndo zina deserve kushangilia kwetu sisi. Hii namba 5 kwa ubora Simba ndo tulioifikisha sisi. Sisi ndo tumetumia nguvu ya kutosha.
Sawa sawa.
Tutapopata sare, tutapona mashabiki wenzangu wa Simba tutaposhangilia, brother, itakuwa jambo halifai. Utawala wetu tutaupoteza.
Kwani wewe ni kwa nini unasema mpaka uwezi ni kwa nini unasema kwamba uwezi kuiona Simba ikitoboa kwenye swala la kupata ubingwa msimu huu wakati mlisema msimu huu mnabeba?
Yanga naye anacheza. Unajua mashabiki wote wa Simba tunatamani tuchukue kombe.
Ndio.
Tunatamani na sisi tupige nalo picha kombe Msimbazi. Na sisi tutafute gari kubwa, mashabiki tulizunguke, tuchinje. Lakini brother, hebu tuwe wa kweli. Kwenye ubingwa tunashindana moja kwa moja na Yanga, ikiwemo na huyu Azamu. Ili si tuwe bingwa, huyu Yanga Afrika siwepo.
Ndio.
Uwepo Yanga Afrika ndo kikwazo chetu.
Kumbe.
Huu ndo ukweli. Unajua unapozungumza ukweli ama unaponioji mimi, unanigombanisha na mashabiki zangu wa Simba.
Kwa kuwa unasema ukweli ama vipi?
Mashabiki zangu wa Simba hawataki kusikia ukweli. Of course wanatoa maneno ambayo sio mazuri. Wanaambia mimi sio miongoni katika Simba. Mwenye Simba nani? Simba ya nani?
Mashabiki.
Brother, wote unajua leo hii yote mimi pamoja na wenzangu tunaonyosha mambo, hatupendwi ndani ya Simba. Tunataka tuiseme kwamba Yanga mbovu, brother. Kwa Yanga hii. Yanga hii inampiga mtu chuma 7. Singida ambayo yeye imempiga chuma 3 bila. Sisi tuna struggle nao. Utasema Yanga mbovu? Yanga inamfunga mtu 7, Yanga haijacheza vizuri.
Ndio maana wanakwambia nyie mlipona kwa kunyunyuza siku zile.
Yeah. Of course, unajua ndio maana nasema sisi, ndio maana tulishangilia sare.
Kumbe.
Na ndio maana sisi tulifanya mambo yale ya ajabu, ikiwemo kumwaga maji maji.
Kwa sababu
Tulinyunyiza na ilitusaidia kupata sare. Vinginevyo brother, Singida akafungwa 3, Polisi kafungwa 7.
JKT
Si tungefungwa ngapi?
kapigwa 5.
JKT alifungwa 5 sijui. Sie Simba tungefungwa ngapi?
Kwa bila kunyunyuza singetoboa.
Bila kunyunyiza, bila kufanya ule ujanja tuliofanya, brother, ilikuwa inatukuta kitu kizito.
Acha bwana.
Na mimi nishukuru mashabiki wenzangu, tulishangilia. Of course tulikuwa tuna haki
Sare. Mlikuwa mna haki ya kushangilia.
kabisa kwa Yanga ile. Katika mtu ambaye niliekesha kuomba tusipate aibu, basi pamoja na mimi.
Ya.
Hao walikuwa wanatuwaziri.
Sawa sawa. Sasa pacha la mwisho la kumalizia.
Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba, twenda kukutana na Singida. Singida imeadhibiwa. Singida ina machungu. Singida ishafungwa na Yanga. Hawa wataenda kutuziba midomo. Tusiingie kichwa kichwa. Hawa Singida ya moto.
Kumbe
Singida na Simba haijapishana sana kwenye quality. Hawa wachezaji bora ambao tulikuwa nao sisi na Singida nao wanao.
unatoa kodi mapema.
Hawa wachezaji ambao tunaojisifia nao Singida wanao.
Ndio.
Kwenye statistic, kwa takwimu brother, kuna wachezaji wa Singida wanaanza kwetu kabisa.
Baadhi.
Kuna baadhi ya wachezaji wa Singida wanaanza kwetu tena moja kwa moja wanaingia kabisa kabisa.
Du. Na wale waliokuwa hapo pale Simba.
Singida watu waizungumzi kwa sababu hawana mashabiki wengi, lakini Singida wana watu.
Okay.
Wana Simba leo wote mtanielewa mimi baada ya mechi ya Singida.